Moja ya watu wanaofikiri vizuri wanafikiri kwenye mazingira ya kusukuma mawazo yenye tija, kusukuma watu wanaotazama mambo kwa namna ya tofauti, kusukuma ajenda ambazo zinakwenda kuleta matokeo. Na wazo halitokei hewani, lakini matokeo ya wazo hayatokei hewani pia. Ndugu yetu Kipanya alikuwa na uwezo wa kubuni, akachora, akatuonyesha kwenye katuni, akaishia hapo na maisha yakaendelea. Alifikiria, akabuni, akatafuta watu. Umeona vijana hapa wote hao, maana yake maisha yao yanaenda, lakini na ubunifu unaendelea kuingia vichwani mwao kupitia wazo ambalo alibuni ndugu yetu. Mimi nimepewa dhamana ya kuwa mtendaji mkuu wa Chama cha Mapinduzi, chama ambacho kinaongoza serikali, ili kuonyesha seriousness kwenye kusukuma ajenda ya wabunifu, kupewa msukumo, kuthaminiwa, lakini na kutafutiwa namna ya kusaidiwa ili mawazo yao yalete tija pana. Nimeamua kuja mwenyewe kuja kushuhudia hiki kitu alichofanya. Kwanza nilichukua siku hiyo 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 picha na nikampongeza huko huko alikokuwa nilikoikuta. Lakini baadaye nikasema ni lazima nije nione na nishiriki kumfanya wazo lake liende mbele. Wapo wengi wanaweza wakabeza wakasema huyu jamaa mbona anaigiza, huyu bwana labda anafanya kitu kidogo. Lakini ngoja niwaambie, nenda duniani kote, huwezi kumkuta mtu ambaye ana kiwanda na mtu aliyewahi kupata bahati ya kwenda kwenye mataifa yanayotengeneza magari. Kwa mfano, ukienda Japani, ukienda China, ukienda Ujerumani, ukienda Uingereza na mataifa mengine yote, iwe Marekani na kwingineko, wanakounda magari, kiwanda kimoja hakiundi gari
Kabisa.
Unakuta viwanda 50, 60 mpaka 70 ndio vinaunda gari moja. Huyu amefanikiwa kuwa na wazo la kuanzia mwanzo mpaka mwisho gari inatoka. Sio jambo dogo, ni jambo kubwa, ni jambo la kuungwa mkono, ni jambo la kuthaminiwa na ni jambo la kupongezwa. Huyu ameonyesha njia kwamba Watanzania sasa tuna uwezo wa kutengeneza viwanda 100 au viwanda 50 kutokana na wazo lake. Na ili kutengeneza thamani ni watu kila mmoja kwa nafasi yake kuheshimu kile ambacho anayeanzisha jambo amekianzisha. Mimi nikuhakikishie Masudi, umeanzisha hili jambo, wale wataoliona dogo walione dogo, lakini mimi nakwambia hili jambo ni kubwa. Lishikilie hivyo hivyo, na mimi niziagize taasisi za serikali. Umesema TBS, naamini ndani ya siku 7 TBS watakuja hapa na wakufuate hapa, waje wajiridhishe na hili jambo na kutoa ushauri wa kitaalamu, na kama limekidhi vigezo vyote, walipatie namba ya ubora, walisajili kwenye viwango vya ubora, ili tutoke hapo kwenda hatua nyingine.
Ndio.
Lakini taasisi nyingine, kuna COSTECH, kuna taasisi nyingine nyingi zinazohusika na masuala ya ubunifu na ufundi. Lakini tuna vyuo vikuu. Tuna chuo kikuu cha Dar es Salaam, kina department kubwa sana au shule ya engineering pale chuo kikuu. Najua Ardhi University pia wana eneo la engineering pamoja na vyuo vyetu vikuu vingine, kwa mfano DIT na maeneo mengine. Ni lazima washiriki kuhakikisha wazo hili linaendelea kuboreshwa kupitia wewe mwenyewe, ili baadaye tuendelee kupata product zenye tija zaidi. Na mimi nitaratibu hilo. Nitaondoka, lakini nataka ndani ya siku 14 nije na hiyo timu yote hapa.
Shukrani sana.
Nije nao hapa na kila mmoja atoe commitment yake kwa eneo lake, atasaidiaje ili wazo kuendelea mbele.
Shukrani sana.
Hiyo ndio kuonyesha kuthamini kile ambacho mtu au mtu anakibuni na kukifikiria kwa ajili ya tija, sio ya kwake tu, ya familia, lakini pia na ya nchi. Kwa sababu kesho likitoka gari limeandikwa Made in Tanzania, tunaitangaza nchi, tunatangaza ubunifu wa nchi, lakini linatusaidia kuleta fedha ya kigeni nchini. Ni lazima ili wazo tuendelee kuliwekea msukumo.
Mume wangu, umeona nyumba ya Mama Somo ilivyo nzuri, kuanzia ndani hadi nje, yani inavutia kweli kweli.
Usijali mke wangu, hayo ni mambo ya Sewa Group, mimi nafahamu.
Hata sisi pia tutawatumia wakati wa ujenzi wa nyumba yetu.
Hakika Sewa Group General Supply ni wauzaji na watengenezaji wa bidhaa bora za ujenzi kama vile mikanda ya gypsum, kona za mikanda ya gypsum, maua aina zote, gypsum body, gypsum poda, rangi na misumari. Pia wanatengeneza mitungi ya bustani, furniture za aina mbalimbali, urembo wa nguzo na madirisha na mafundi wa ujenzi. Wanapatikana na Ngando wilayani Liwale, nyumbani kwa Kichumbaki, jirani na JR Petrol Station. Kwa mawasiliano zaidi piga simu namba 0782 95 8927. Pia wasiliana nao kwa namba ya WhatsApp 0674 636452. Wafuatilie katika mitandao ya kijamii Facebook @sewagroup.co.tz na Instagram @sewagroup.co.tz. Wote mnakaribishwa.